Naam, waziri wa elimu Profesa George Magoha leo hii amewarai wazazi pamoja na serikali kuweza kuangalia maslahi ya shule ambazo wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza tayari watakuwa wakijiunga nazo. Imepita tu wiki kadhaa ambapo wale leo waliofanya mtihani yao tayari kusomea matokeo yao na tayari shule kuchaguliwa, lakini waziri Magoha anasema kwamba kufikia sasa kuna wazazi ambao wana utapeli kidogo wa kuweza kuwatapeli wale walimu wakuu wa shule na pia vile wakuu katika serikali na ile ya elimu, kwamba anasema wale ambao wamechaguliwa kuenda katika shule kadhaa lazima waende pale. Mtoto ambaye ni maskini na ana alama za juu lazima tu ataelekea katika shule kama ni Alliance Girls ama ni Starehe Boys ambayo ameitwa. Isichukulie kwamba yule ambaye mwanafunzi ambaye hawezi ama hana ule uwezo wa kulipia karo asiweze kunyimwa nafasi ya kuingia katika shule. Mambo ambayo yamezidi kuleta taharuki humu nchini Kenya, ikitokelewa kwamba kuna wale ambao wakwasi wana hela ambao wanaweza kwenda katika shule hizo na kuweza kununua nafasi za wanao, na labda waliitwa katika shule za mbali na hawataki wanafunzi wao au wanao kwenda katika shule za mbali. Ni wito tu ambao umetolewa katika mashirika yasiyo ya kiserikali na yale yasiyo ya ambayo ni ya kiserikali kwamba kuwe na usawa, wanafunzi waweze kuelekea katika shule ambazo wanahitaji, na vile vile kuwe tu na usawa katika elimu nzima. Mambo haya ya elimu yanazidi kuwa kipaumbele humu nchini huku Kenya ikijiandaa katika uchaguzi ujao. Jina langu ni Benjamin Andanje.